Sijui 100,000. Akaambia nataka ugawane nyinyi wawili, yao 50-50. Msichana akaona "Ah, huyu mzee ni kama nilichelewa kutumia tip last week, wacha nimsort tu saa hii." Msichana akaweka 5,000, akapiga tena simu akaambia umenitumia 5,000, hiyo 1,000 mimi napea mkubwa na elfu ingine tutakula na hawa. Akaambia hao pangeni laini, ni video call, pangeni laini. Akaambia mkubwa, piga picha, hao watakuwa witness kwamba tumesameana na watoto na hao watoto yangu ndio watakuwa next of kin. Tunatoa jina, walikuwa wameweka mama yake na dada yake, ni next of kin yake. Akatoa jina ya mama yake na akatoa ya dada yake, ndio hao ndio walikuwa na enjoy hiyo pesa, na akaandika watoto yangu on Thursday. On Friday wamesanyana na hao witness, twendeni sasa kiburudisho, ile pesa ya jana niko nayo ndio hii 4,000. Sasa wakati watu wamesimama hivi kando ya barabara hapo Timbarua, sasa yeye alikuwa kwa lami hapa juu, hao wengine mmoja alikuwa chini na hao wengine walikuwa wanangojea huko. Na masuruka bwana, tuingie sijui hii klabu sijui nini nini. Lori ikarudi nyuma, ikaruka ndunga, ruka hiyo ndunga ikampata, ilipiga ule rafiki yake hapo mkono, ikavunja hiyo mkono, lakini yeye ilimkanyaga tu kabisa. Na wengine ndio wakawa witness.
Ya kukufa.
Huyo mmoja ndiye akaruka akasema, yaani jamaa alikuwa anasema tuko witness ya ukweli. Akaenda kushika yeye, ameenda bwana, yaani tumekuwa tu witness ya ukweli. Akashika yeye, akaambia usiende bwana, hatujakula vitu. Basi, wakatoa wakapiga simu. Kuna simu alikuwa amepigia kazini yake mwingine akimwambia nataka watoto wakuwe next of kin. Sasa ilibidi waite huyo mkubwa waambie tusaidie hiyo namba, kwa sababu yeye hana simu. Saidie hiyo namba yenye alipigia, tupigie hawa simu. Hivyo ndio walitafuta wakapigia msichana mkubwa, wakaambia connect mtu huyu ampata accident, na inatakana tukimbishe hospitali. So my daughter akanipigia akaniambia uko na namba ya Alan? Nikaambia, akaniambia pigie simu. Ni kama dadi amegonga. Nikamuuliza kitu ya kwanza, nimuuliza kwani mnaongea? Hiyo ndio ilikuwa nini ya kwa, akaniambia mama, usisende story mingi. We pigia Alan tafute. Nikatafuta tu huyo. Wakaleta mwili mpaka hapo mmoja. Wakapigia msichana mwenye ako Mombasa. Ni hivi na hivi na hivi. Sasa msichana mwenye